Baba Solomoni Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu, yaani ukinikuta kokote mimi nipo, Yesu wangu na Maria.
Una maswali, unafanana na Shilole, mimi nafanana na Shilole. Kuna siku nakupa mtama wa mchomvu.
PTVTanzania tumekutana na mkali wa mziki wa Bongo Flava way back kitambo sana, Dullayo. Inakuwaje bro?
Shwari, mambo vipi kaka?
Poa, mambo ni aje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, niko sawa.
Yeah, bwana, long time kidogo imekatika mzee, hatujaona mbwembwe zako katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava.
Ya, ni kweli kabisa. Hujakosea.
Kitu gani hasa ambacho kinafanya Dullayo awe kimya?
Kikubwa ni kuweka sawa mambo tu, ni kujipanga ili niweze kufanya kitu kizuri. Kwa sababu game imechange, muziki umebadilika sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nimekaa kimya kwa sababu najipanga nitoe kitu kizuri na watu wafurahie. Yeah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujuana na watu kama nyinyi. Kwa sababu hapa kuna watu wangapi na mjawahoji. Kwa hiyo ukinioji mimi ujue kuna kitu. Iko cha kwanza nashukuru kujuana na watu, kufahamiana na watu. Hata kidondoka hapa najulikana huyu hapa Dullayo. Lakini sio maarufu. Ila anajulikana kabisa huyu Dullayo. Umeona? Kwa hiyo hiko ndo kitu cha kushukuru, lakini hakuna kitu ambacho kinanikwamisha. Ni hivyo tu nilivyokuambia, ni timing tu ya mimi kutoa wimbo. Naamini nina mashabiki wengi kwa kweli. Na brand kubwa, sitaki kuwaangusha. Nikiamua kutoa nyimbo moja moja kwa kila siku naweza. Hata kwa miezi mitatu kila siku nyimbo moja, kila siku nyimbo moja. Lakini kwa nini nifanye hivyo? Nyimbo zangu mimi ni nyimbo ambazo zinaishi mpaka leo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu napata sana show kwa sababu ya nyimbo tu kuishi. Kwa hiyo kwa sababu nyimbo zangu zinaishi, sitaki kutoa nyimbo ambayo inapigwa baada ya mwezi mmoja afu nidaiwe tena nyimbo. Mimi nataka nifanye nyimbo inakaa miezi sita, miezi sita, labda kwa mwaka natoa nyimbo tatu au mbili. Kama nikifanikiwa hivyo basi mimi nitashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na hiko ndicho ambacho mimi nakihangaikia. Kwa sababu sitaki kazi kubwa. Nimestop kurekodi kwa sababu nina nyimbo nyingi na nimefanya na watu wengi. Mimi zinanitosha nyimbo 47, zinanitosha kabisa. Yeah.
Muda mfupi kutoka siku hizi hivi karibuni kuzuka maswali mengi sana kwa mitandao ya kijamii ikieleza maisha ambayo anaishi Dullayo sasa hivi kwamba ni magumu sana sana sana. Nadhani itakuwa ni comment ambazo hata mwenyewe utakuwa umezipata kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wakizungumza kwamba Dullayo anaishi maisha magumu na anahitaji msaada wa kusaidiwa. Leo tunaye Dullayo mwenyewe hapa. Unaweza ukatufungulia na usitufiche kitu chochote, sababu watu wanao unaishi nao kitaani kwako pia wanafuatilia hizi TV. Kwa mtu eleze ukweli hapa. Kuna ukweli wowote ambao uko ukizungumziwa kama Dullayo sasa hivi life yako haiko sawa?
Cha kwanza mimi huwaga sisomaji hizo message zao, sijui comment za nani nani kapost. Mimi ninachojua mimi nakula ninachokihitaji kwa kila siku, niko vizuri, nalala sehemu nzuri kwa uwezo wangu alionipa Mwenyezi Mungu. Mimi ninachojua ndio iko. Napanda bodaboda, napanda taksi, naendesha gari, hiko ndio ninachokijua mimi. Sasa sijajua maisha mazuri au maisha magumu kwangu mimi yanakuwa yako wapi, kwa sababu mimi mpaka leo hii mimi sijawahi kuwa na maisha mazuri. Labda maisha yangu hayo ya kula ninachokitaka, kulala ninapopataka, kuishi ninavyotaka mimi. Kama nataka juisi, nataka juisi, nataka ice cream, nataka ice cream. Labda hayo ndio maisha magumu. Labda jina langu halifanani na kunywa juisi. Labda jina langu linafanana na kunywa kitu kingine. Labda hayo ndio maisha mengi yenyewe. Au jina langu halifanani nikikaa na washikaji nile chungwa mbele yao. Au labda chungwa atakiwa nikalile wapi? Au choo anachoingia watu wengine mimi sitaki kuingia. Kumbe mimi mkubwa basi. Labda ndio hivyo, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sijui kama mimi mkubwa, kumbe sifananishwi na watu wengine tofauti tofauti. Lakini mimi kiukweli naishi maisha ya kawaida. Sijui kama maisha yao ndo magumu au marahisi au ndo vipi, lakini mimi naishi maisha ya kawaida kiukweli.
Wewe unahisi comment hizo na maneno yao yamekuja baada ya kitu gani hasa?
Nilichokuja kugundua hapo ni watu tu wamemiss Dullayo. Watu wamemiss kumsikia Dullayo, kumuona au kusikia nyimbo zake. Kwisha.
Kwa hiyo kipi kinakifanya mradi watu wale ambao wanaongea kuwazima?
Ni kutoa nyimbo nzuri, kutoa nyimbo nzuri mfululizo.
Tunaahidi lini tutaanza kuachia kazi mfululizo?
Mimi nawaahidi, naombeni mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Tunarudi mjini.
Mwezi mmoja na nusu. Natoa nyimbo mbili haraka.
Kingine ambacho watu wanataka kujua kuhusu Dullayo, Dullayo anatumia kilevi chochote?
Nilikuwa natumia, nilikuwa nakunywa pombe. Kweli nilikuwa nakunywa pombe kama watu wengine wanavyokunywaga kawaida tu. Lakini unywaji wangu mimi nikaanza kusikia kwamba eti unywaji wa kupitiliza. Unywaji wa kupitiliza wewe ukitoka hapo nje utakuta Sasa hiyo yote ni ucelebrate tu, utazungumziwa hili, utazungumziwa hili. Kawaida tu yani kuzungumziwa hiyo. Hata zamani watu walikuwa wazungumziwa huyu hivi. Tena mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wakinizungumzia eti amekunywa kupitiliza. He? Hata kama sijanywa hivyo, lakini nalishukuru hilo, maanake lisije likaja kubwa zaidi ya hilo, labda nimeolewa, unaelewa inakuwaje? Naweka wapi sura yangu? Kwa hiyo nashukuru.
Je, hiyo kunywa kupitiliza labda ndio sababu ambayo ilimfanya Dullayo asiweze kwenda juu?
Waongo tu, hamna lolote, hamna sababu ya hivyo.
Kwa sasa hivi hatunywi kupitiliza.
Sio kunywa kupitiliza. Kunywa unaweza ukanywa, lakini tatizo ni kwamba unakunywa na akina nani, kwa sababu kuna watu wengine, wewe umekaa meza ile na mwingine kakaa meza hii, mtu anakupiga picha, wewe hujui from nowhere, labda anataka ukae sehemu fulani hivi, labda wewe unakunywa wewe unavyotaka, lakini kunywa unakunywa, mbona watu wengine wanakunywa? Umeona bwana, watu wanakaa wanakunywa, unakunywa kawaida tu kunywa, lakini una si starehe yako bwana. Sivuti bangi, sivuti sigara, nilikuwa nakunywa, sio sasa hivi.
Za vitu vingi sana, lakini sasa mimi nataka kujua kitu kimoja hapa. Hujawahi kuangalia kwa namna moja ama nyingine kwenda kupata kuingia kwenye management yoyote ambayo itasimamia kazi zako?
Ya, hiyo inawezekana, sio kuangalia tu, pia kuhitaji. Unaweza ukahitaji pia kuingia kwenye management, lakini unaingia kwenye management hiyo, wewe umeenda kuwafuata au wao wamekuhitaji? Kwa sababu mimi ninavyojua heshima ya mtu, mimi najiamini kwa kweli, na heshima ya mtu ni pale ambapo mtu unamwambia bwana, unamvuta pembeni, sio kwenda kumsema kwenye redio kwamba tunataka kumsaidia. Sijafikia hatua ya kutaka kusaidiwa kama hivyo. Lakini kama unanivuta pembeni bwana, kuna moja mbili tatu, tunakaa chini, tunasaini mikataba, tunafanya kazi, uone kama mtu anaweza akakuangusha. Lakini sio kwenda kutangaza kwamba eti nataka kumsaidia mtu fulani. Of course kama inatokea management ambayo tunakaa na kuongea vizuri, tunaelewana, tunafanya kazi. Yeah.
Moja kati ya record label kubwa Tanzania ambayo ametangaza kusajili wasanii watatu mwaka huu ni Konde Gang. Una ushikaji wote na Konde Gang ama Harmonize?
Sio rafiki yangu hivyo, lakini tu ni mtu ambaye tunatoka mkoa mmoja, ni Makonde mwenzangu, sije kukaa naye kusema naongea naye, lakini naamini ni kijana anajitambua, ana akili, anafanya kazi nzuri, pia ni msaada kwa wasanii wengine. Ukiacha hata mimi bado kuna watu anawasaidia na wengine atawasaidia, ana moyo huo. Ikifika hatua kama tunakaa chini tunaongea, tunafanya kazi tu. Mikataba tunasaini bwana, hiki hiki twende sawa, tufanye hiki tufanye hiki, inawezekana. Inawezekana kila kitu safi tu. Yeah.
Kuingia katika record label ya Konde Gang, moja kati ya record label kubwa sana Tanzania. Hii inaweza ikakufanya wewe uweze kudevelop katika industry yako ya muziki ambayo unaiamini.
Yeah, inawezekana kwa sababu cha kwanza ushasema ni sehemu kubwa sana, ni kwanza kusema tu Konde Boy, Konde Gang ni kitu kikubwa. Unajua ni mtu ambaye ana fan base kubwa kwa kweli. Kwa hiyo ni kitu kizuri, yani mimi ninachotaka kukwambia wewe ni kitu chepesi tu. Hakuna kitu kizuri kama mikataba bro. Mkataba ndio unaweza kukufanya ufanye kazi kwa nguvu, kwa bidii zote. Saini mkataba. Ukisaini mkataba, mkataba ndio kila kitu. Mimi kiliniangusha mikataba. Tunafanya kazi kishikaji sana. Sasa ule ushikaji ule ndio kitu kibaya, kwa sababu wewe unanichukulia mimi mshikaji na mimi nakuchukulia wewe mshikaji. Matokeo yake yanakuwa baadaye tunakuja kuuzana kitu kidogo tu tunagombana.
Management ndio ilizingua.
Sitaki kuyazungumzia hayo kwa sababu ni mambo yashapita way back. Lakini kwenye hali ya kawaida ushikaji kwenye kazi ndio hautakiwi.
Bwana Dullayo, tumezungumza vitu vingi sana na nahisi umeongea mambo mengi sana. Watu wamekumisi sana kuona ukirudisha magoma yako kama zamani. Naumia Roho ni moja kati ya ngoma ambayo ilibang sana Tanzania nzima na hata East Africa pia waliweza kuelewa. Japokuwa mwenyewe unasema kwamba wewe sio maarufu, lakini wewe ni maarufu bwana. Watu wanakuelewa na wanakuzingatia sana Tanzania, na ndio maana hata leo hii watu wakisikia Naumia Roho, wakisikia mtoto yule.
Nilikuwa kuzingua tu. Nilikuwa najua unataka niseme nini.
Hebu wape kidogo mzee, Naumia Roho.
Ninatamani hata leo nikupate, vipi wanizungusha naumia roho. Natamani hata leo tuwe wote, vipi wanizungusha. Ndio maana siku kikutana na wewe Siwezi lala mpaka nimwombe Mungu akusaidie nawe lale salama eh. Naona nyimbo ilikupaga mchumba.
Bwana bro, asante sana Dullayo.
Kubwa. Wallah.
Asante sana bro. Bwana mfuataji wa PTVTanzania, kwa ni moja kati ya interview fupi ambayo tumeifanya na mkali wa muziki wa Bongo Flava ambaye way back sana alifanya vitu vikubwa sana, lakini sasa hivi ameonekana kama kupotea hivi, yani game kama imemkacha hivi. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba upate update zetu kwa wakati zaidi, bonyeza alama subscribe, lakini pia
Baba Solomoni Mchaga ambaye hana duka jijini Dar es Salaam, Mchaga ambaye nipo nipo tu, yaani ukinikuta kokote mimi nipo, Yesu wangu na Maria.
Una maswali, unafanana na Shilole, mimi nafanana na Shilole. Kuna siku nakupa mtama wa mchomo.